Kasisi wa kanisa Katoliki Jimbo la Kisii amewakosoa maafisa wa polisi kutoka kaunti hiyo kwa kuhujumu vita dhidi ya pombe haramu. Aidha, kasisi huyo anadokeza kwamba vita dhidi ya pombe haramu na mihadarati vimelegezwa licha ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa agizo kwa machifu na manaibu wao kukaza kamba. Crispin Otieno anaarifu zaidi.
Haya. Kidogo. Haya. Achilia. Achilia teremka.
Licha ya serikali kuu kutangaza vita dhidi ya pombe haramu na mihadarati nchini na kuwapa machifu na manaibu wao jukumu la kusaidia kumaliza biashara hizo haramu. Mwaka mmoja baadaye, hii ndiyo taswira katika eneo la Kiogoro, kaunti ya Kisii. Jambo ambalo linaonekana kumkera kasisi wa kanisa Katoliki jimbo la Kisii, Lawrence Nyaanga.
Rais wa nchi hii alisema ya kwamba kuna crackdown ya mambo ya pombe haramu, mambo ya madawa ya kulevya, na kazi ikafanyika, machifu wakaingia, makomishona wakaingia, lakini sasa tena watu wamelala kwa sababu kuna madawa mengi yanauzwa.
Aidha, kasisi huyo anasema kwamba hata mihadarati inaingizwa katika kaunti ya Kisii, jambo ambalo anasema huenda inadhoofisha maisha ya vijana walio shuleni.
Haya madawa mengine kama kuberi, hata ukienda hapa tauni yetu inapatikana pale, na tuna watu ambao wanahusika na kuangalia hawa maafisa wa serikali, kwa sababu ni lazima uangalie waone kuna watu wanauza hiyo vitu kama imehalalishwa.
Kamishna wa kaunti ya Kisii, Geoffrey Kigochi, anasema kwamba licha ya baadhi ya maeneo kutii agizo la serikali, bado kuna sehemu ambazo shughuli hiyo haramu inaendelezwa.
Is one of the areas we need to focus attention on, because as I've said, out of 11 sub-counties, this is one of the areas we feel that you are not doing so well, and you really want to know exactly what is happening.
Esther Okenye ni kiongozi katika shirika la kupambana na mihadarati nchini NACADA, ukanda wa Nyanza, akieleza mchakato wa shirika hilo kupambana na madawa za kulevya na hata pombe haramu katika jamii.
We will put in place to assist the community fight against the menace of alcohol and drug abuse. We appreciate that the community is coming up outright in the fight against alcohol and drug abuse. They have identified one danger, and that is attitude towards alcohol, especially as an income generating activity.
Huku serikali kuu ikijizatiti kupambana na mihadarati pamoja na pombe haramu nchini, katika kaunti ya Kisii, baadhi ya maafisa wa polisi kwa sasa wanalaumiwa kwa kuwaruhusu baadhi ya wafanyabiashara haramu katika mji huu wa Kisii. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.